Wakati mwaka 2020 ukiwa bado mpya kabisa, kampuni ya Tecno imeendelea kuachia simu zake mpya, na mnamo mwezi Februari tarehe 25 kampuni ya Tecno ilizindua simu mbili mpya na za kisasa zaidi. Simu hizi si nyingine bali ni Tecno Camon 15 na Tecno Camon 15 Pro. Simu hizi zina sifa rukuki zaidi. Miongoni mwa sifa hizo ni kwamba simu hizi zinakuja na mfumo endeshi mpya kabisa. Tumeshazoea kuona simu nyingi za Android zikitumia mfumo endeshi wa Android ya 8 mpaka 9, lakini simu hizi zinakuja na mfumo endeshi wa Android ya 10.0. Kitu kingine ni kwamba simu hizi zinakuja na bei rafiki zaidi, yaani ni simu za kisasa na zina sifa rukuki, lakini bei zake ni za kawaida kabisa. Mimi ni Abdar Magana, ungana nami mwanzo mpaka mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hizi mpya za Tecno Camon 15 na Tecno Camon 15 Pro. Nikianza na simu ya Tecno Camon 15, kwa upande wa kioo, simu hii inakuja na kioo kikubwa cha inchi 6.55, kioo ambacho kina sentimita za mraba zipatazo 103.6, kikiwa na resolution ya 720 kwa 1600 pixel, kikiwa na uwiano wa 20:9. Pia kioo hiki kinatumia teknolojia ya IPS LCD capacitive touch screen chenye uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Upande wa kamera, simu hii ya Tecno Camon 15 inakuja na kamera kubwa kwa nyuma, kamera ambayo ina uwezo wa megapixel 48. Na kwa mbele simu hii inakuja na kamera ya selfie ya megapixel 16. Kamera zote hizi zina uwezo wa kuchukua video za hadi 1080 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, kama nilivyosema, simu hii inakuja na mfumo endeshi mpya kabisa wa Android ya 10.0, na simu hii inasaidiwa na RAM ya GB 4 pamoja na uwezo wa ndani, yani storage ya GB 64. Kwa upande wa betri, simu hii inatumia betri isiyotoka, yani non removable battery, betri ambayo ni aina ya Real Pro ya 5000 mAh, betri ambayo inatumia teknolojia ya fast charge yenye uwezo wa kudumu na chaji kwa muda mrefu zaidi. Kwa upande wa bei, kwa mujibu wa mtandao wa GSMArena ni kwamba simu hii inauzwa nchini Tanzania kwa shilingi 334,460. Huko nchini Kenya simu hii inauzwa kwa pesa ya Kenya shilingi 14,000. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda na kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Kwa upande wa simu ya Tecno Camon 15 Pro, simu hii inakuja na sifa zinazotaka kufanana na simu ya Camon 15, hususan kwenye upande wa kioo. Simu hii pia inakuja na kioo kikubwa cha inchi 6.55, kioo ambacho kinatumia teknolojia ya IPS LCD chenye uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kwa upande wa kamera, simu hii pia inakuja na kamera ya nyuma yenye uwezo sawa na simu ya Tecno Camon 15 ambayo hii ina uwezo wa megapixel 48 pia. Lakini kwa mbele simu hii inakuja na kamera ya selfie ambayo hii ni kubwa kuliko ya Tecno Camon 15 kwa sababu kamera hii inakuja na megapixel 32 kwa ajili ya selfie. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii ya Tecno Camon 15 Pro inakuja na uwezo mkubwa zaidi kuliko simu ya Tecno Camon 15 kwa sababu simu hii inakuja na RAM ya GB 6 pamoja na uwezo wa ndani, yani storage ya GB 128. Lakini simu hii pia inatumia mfumo endeshi wa Android ya 10.0. Kwa upande wa betri, simu hii inakuja na betri ndogo kuliko simu ya Tecno Camon 15. Tecno Camon 15 Pro inakuja na betri ndogo ya 4000 mAh, wakati simu ya Tecno Camon 15 inakuja na betri kubwa ya 5000 mAh. Kwa upande wa bei, kwa mujibu wa mtandao wa GSMArena, simu hii inauzwa nchini Kenya kwa shilingi 19,000 ya Kenya, na nchini Tanzania simu hii inauzwa kwa shilingi ya Tanzania shilingi 45,000. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda na kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei za simu mpya za Tecno Camon 15 na Tecno Camon 15 Pro. Kama utakuwa na chochote basi usahau kudrop comment yako hapa na usahau kusubscribe pamoja na kushare.